Hadi ya 10 na mstari wa 11 hadi 17, na homilia sasa itatolewa na askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Askofu Method Kilaini.
Cha Walawi wakiongelea juu ya mwaka mtakatifu, mwaka wa yubilei. Yubilei kwanza kwa Wayahudi ilikuwa kila miaka 7 walifanya yubilei, na 7 mara 7 ndio 49 kuongeza 1 ndio ilikuwa yubilei kuu. Miaka 50. Miaka 50 ilikuwa yubilei kuu. Na tokea mwaka 1300 mama kanisa akaona miaka 50 ni mingi mno, hasa kwetu sisi, ikawa kila miaka 25 kanisa linafanya yubilei. Na mwaka wa yubilei ni mwaka wa kufanya toba, ni mwaka wa kusamehe, ni mwaka wa kupatanishwa na wale ambao tumefarakana nao, ni mwaka wa kuongoka, ni mwaka wa kutenda mema na kusamehe madeni yote yanayokuwa nyuma. Wakati wa yubilei sote tunakuwa na furaha. Yubilei ni jina la Kilatini, Kilatini ikimaanisha furaha. Hivyo yubilei ni wakati wa furaha, ni wakati wa kumshukuru Mungu na kuwashukuru wale wote ambao wanatuwezesha kufika katika yubilei. Nasi sote leo tumekuja hapa Ngara kutoka sehemu mbalimbali kufurahi, kusherekea, kuserebuka tukiwa tunaadhimisha yubilei ya miaka 25 ya uaskofu wa askofu wetu mpendwa Askofu Severini Niwemugizi. Hongera sana. Sote tuko hapa kusema asante kwa Mungu. Asante kwa Mungu ambaye amekuwezesha na kukufikisha hapa na kukupa nguvu zote zile ambazo umezifanya. Tumekuja hapa kusema asante kwa ninyi nyote, kwa namna ya pekee wana Rulenge Ngara, kusema asante kwa waamini wote, watu wenye mapenzi mema, kusema asante kwa ninyi maaskofu na mapadre kwamba tumemsaidia na tumetembea naye kwa miaka hii 25. Asante sana. Mungu Niwemugizi. Jina zuri linajenga. Kweli Niwemugizi, maanake Mungu anawezesha, Mungu anatenda, Mungu anatoa. Na kweli Mungu ametoa kwako, Mungu amekuwezesha kwa miaka hii 25, na sote tunasema asante kwa Mungu na asante kwako ambaye umeitikia ule wito kwa nguvu zako zote na kwa uwezo wake wote. Mungu akubariki kila mara. Watu wote wamefika kutoka pembezoni, mpakani na Zambia, mpakani na Nyasa, mpakani na Msumbiji, wakaja hapa mpakani mwa Rwanda na Burundi ili kuja kuadhimisha sikukuu yako. Watu wametoka Rwanda, Kigali na Kongo kuja kuadhimisha sikukuu yako, kwa sababu sote hapa na waliotoka karibu na mbali ni kwa sababu tunakupenda, tunakuthamini na tunathamini kazi ambayo umeifanya katika miaka 25. Mungu aendelee kukubariki. Baba Severini, umekuwa kuhani wa Jimbo Katoliki la Rulenge na Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara kwa miaka 25. Mtakatifu Petro, Papa wa kwanza wa Kanisa Katoliki, anatuasi kama ilivyosomwa katika barua somo la pili. Na wasii wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi la mchungaji mkuu. Atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile iliyotukuliwa.
Na hiyo ndio kauli ambayo somo umelichagua kwa sababu ndio kauli ambayo umeishi katika maisha yako. Tunajiuliza, kuhani ni nani? Kuhani mkuu ni nani? Mtakatifu Paulo anatuelezea hilo katika barua yake kwa Waebrania. Kuhani ni mtu aliyeitwa na Mungu kutoka miongoni mwa watu ili awatumikie watu katika mambo ya usuyo Mungu, hasa kwa kutolea sadaka na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hivyo Baba Niwemugizi, Mungu amekuita na amekuteua kutoka kwa watu ili uweze kuwatumikia watu hawa hawa, lakini kwa mambo ya usio Mungu na kutoa sadaka kwa Mungu. Hivyo kwako Baba Niwemugizi, Mzaburi anasema, wewe Bwana ameapa wala hatagairi, wewe ni kuhani hata milele, mfano wa Melkisedeki. Nimekutana na Baba Niwemugizi mara nne katika vipindi vinne. Mara ya kwanza nimekutana naye alipokuwa amemaliza shule ya sekondari kule Nyakato, akiwa kijana kabisa. Nikakaa naye kwa muda pale Bunena, kidogo nikawa bosi wake. Nikakaa naye kule Bunena. Alikuwa kijana mwema, mnyofu, msikivu, kijana aliyetenda kazi bila kuchoka, ambaye nilishangaa alikuwa na vijana wengine rafiki yake wawili wawili walikuwa wanatoka nje wanakwenda kupiga piga ile kitu. Yeye anabaki ndani anasoma vitabu, anasali. Kasema huyu kijana wa aina gani? Hivyo nilikuja nikafurahi alipoamua kwa neema ya Mwenyezi Mungu kuwa padre. Alikuwa na uamuzi huo kutoka zamani, lakini akakamilisha na akaamua kuwa padre. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwangu. Na Mungu ni mwema, alipokwenda kule Ntungamo nikawa mkufunzi wake, nikawa mwalimu wake. Mnaona nimefanya kazi eh? Nikawa mwalimu wake pale Ntungamo. Msimamo wake huo huo, kijana mwenye akili, mwenye uwezo, mwenye utashi. Lakini dunia hii ni mviringo. Nikakutana naye mara ya tatu. Na mara ya tatu hii tulikuwa ngoma draw, tulikuwa sote wanafunzi kule Roma. Sote tunajifunza vile vile, tunahenya vile vile. Yeye akijifunza shahada ya uzamivu wa sheria za kanisa, mimi nikifanya shahada ya uzamivu wa historia ya kanisa. Tukakaa hapo vizuri, kawa mwenyekiti wake na akawa mwenyekiti wangu. Nakumbuka anafanya mipango, tunakwenda kumuona Baba Mtakatifu na mambo mengi sana mazuri aliyoyafanya pale. Lakini Mungu dunia hii hauwezi kujua. Nikakutana naye mara ya nne. Mara hii alikuwa bosi wangu. Yeye akawa askofu, mimi nilikuwa katibu mkuu, baadaye akawa rais wa baraza. Lakini mara zote ile mimi nikiwa bosi wake, mimi nikiwa mwalimu wake, tukiwa ngoma draw na akiwa bosi wangu, amekuwa ni Severini yule yule, mpenda watu, mpenda Mungu na mcha Mungu. Huyo ndiye tunayekuja kumwadhimisha leo, mchungaji asiyekuwa na woga wala ambaye hajali athari zinazoweza kumpata, anayesimamia kitu anachokiamini, anayesimamia haki hata kama wengine wanasita, anabaki kila mara kwa sauti ile ile ya kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, akifuata nembo yake, hekima ya Mungu iniongoze. Na kila mara anaongozwa na hekima ya Mungu akisema, ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Anitiaye katika yeye anitiaye, katika yeye anitiaye nguvu na yaweza yote. Na hilo ndilo jambo ambalo yeye amekuwa nalo na ndilo jambo ambalo amelifanyia kazi kila wakati hadi mwisho. Aliamini kwamba kama Yesu, mimi nitaendelea kusema, na kama sisemi hata na mawe yatapiga kelele. Hivyo yeye ameendelea kuwa imara Na kuwa katika mstari wa mbele, kwa sababu yeye ameamini kwamba kama Mtakatifu Paulo, kwamba kama Mungu yuko upande wetu, nani anaweza kuwa kinyume chetu? Kama Mungu yuko pamoja nami, nani anaweza kuwa kinyume na mimi? Je, ni kitu gani kinachoweza kunikatisha tamaa? Iwe njaa, iwe mateso, iwe chochote kile. Akasema hapana, katika Mungu, katika Kristo kila mara tunashinda, hata ukiwa msalabani. Na hiyo imekuwa ndiyo kauli ambayo nimekutana naye katika vipindi hivi vyote. Katika vipindi hivi vyote. Mtakatifu Yakobo anatuasi kwamba imani isipokuwa na matendo imekufa. Katika unabii hapa jimboni ameimarisha vyombo vya unabii. Mapadre amewasaidia, wengi amewatuma masomoni ndani na nje ya nchi ili waongeze elimu. Hivyo tunakuta hapa Rulenge tuna mapadre waliobobea katika elimu dini, iwe maandiko matakatifu, iwe maadili, iwe mambo mengine yote ile. Tunawakuta hapa Rulenge madaktari wa watu, yani madaktari wenyewe wa watu wa mahospitali. Tunawakuta hapa Rulenge mawakili, tunawakuta hapo wahasibu, wataalamu wa misitu, wataalamu wa kilimo, wataalamu wa elimu na nyanja nyingine zote, kwa sababu anataka ainjilishe binadamu mwili na roho, amuinjilishe kimwili na kiroho katika sehemu zote. Asante sana Baba Niwemugizi kwa kuwaelimisha mapadre wetu. Ameimarisha hata na watawa shika shirika la Mtakatifu Bernadeta, ambapo amehakikisha lipate usajili mzuri wa kudumu kutoka Roma. Hongera sana kwa masista wa Mtakatifu Bernadeta. Masista wa Upendo Upeo ambao sasa ni Wakayanga, amehakikisha yeye kama mwanasheria wa sheria za kanisa anawaweka katika msimamo thabiti ili waweze kuelekea katika utawa ulio sahihi na utawa wa kweli wa kanisa. Na sasa wanaendelea vizuri na wanashamiri vizuri. Hivyo amekuwa ni askofu mwenye upeo ambaye anasaidia watu kijamii na kila mahali alipo. Mwaka 2014 aliitisha sinodi ya jimbo iliyoweka msimamo na mwelekeo wa jimbo kiuchungaji na kijamii, ambayo itaweza kuelekeza jimbo mpaka mwaka 2024. Sinodi Rulenge Ngara, naamini na kuwajibika. Mnaona mpaka leo ipo tu inaendelea kufanya kazi. Hongera sana. Katika sinodi hiyo amewahusisha wapadre, watawa, walei, wanawake, wanaume, vijana, watoto, ili wote pamoja wameanza wenyewe kabla ya sinodi ya mwaka huu, wameanza kutembea pamoja katika wakati ule. Kwa namna hiyo, ili kusudi waweze kufanya kazi inayoeleweka, waweze kufanya kazi inayoaminika. Na hata mwaka uliopita huu, mwaka wa Mtakatifu Joseph, nakumbuka wameweza kukutanisha watu mbalimbali, makundi mbalimbali, ili waweze kuwa kitu kimoja na kitu kinachotembea pamoja. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza ya kasisi, ndiyo kazi ya kwanza ya kuhani mkuu, akifuata kazi tatu za Kristo ambayo ni unabii, ukuhani na uongozi. Na hiyo kwa namna hiyo amefanya kazi ya unabii, amehubiri, ametangaza neno la Bwana. Na kazi ya pili ni ukuhani. Ukuhani ni kutakatifuza. Ukuhani ni kubariki. Ukuhani ni kuleta neema. Na Baba Niwemugizi, kwa sababu kama Mtakatifu Paulo anavyoandika kwa Waebrania, maana kila kuhani mkuu anayetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu kwa mambo ya usuyo Mungu, ili atoe dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na yeye ameendelea kutoa hiyo dhabihu kwa ajili ya wenye dhambi. Baba Niwemugizi, wewe umechaguliwa na Kristo. Wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana ambaye amekupa uwezo wa kufunga na kufungua, kuisha mapaji mbalimbali ya Roho Mtakatifu. Amekuchagua. Mungu anamchagua mtu akijua uwezo wake, akijua nguvu yake, akijua na mapungufu yake na kasoro alizonazo, na anamtumia na anamtuma ili aende kufanya hiyo kazi.
Kwa sababu anavyotuambia tena Mtakatifu Paulo, hakuna awezaye kujitwalia mwenyewe heshima ya kuwa kuhani mkuu. Kila mmoja huteuliwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kama alivyokuwa Aroni, ya Waebrania 5:4. Hivyo na Bwana Yesu Kristo anatuambia, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi na nikawatuma mwende kutangaza neno la Bwana. Hivyo Baba Askofu, usiwe na hofu hata siku moja. Wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana, wewe ni mwekwa wakfu wa Bwana, wewe ni mteuliwa wa Bwana. Hivyo nenda mbele, kaendelee kutangaza neno la Mungu. Kazi ya tatu ya askofu ni kuongoza, akifuata mfano wa Kristo mfalme, ni kuongoza kila mahali anapokuwa. Anasema, amini nawaambieni, yeyote mtakayemfungia duniani atakuwa amefungiwa mbinguni, na yeyote mtakayemfungua duniani atakuwa yamefunguliwa kule mbinguni. Hivyo akifuata nyayo za Kristo anayesema, mimi ni mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Baba Askofu, umeliongoza hili jimbo kwa nguvu zako zote, kwa uwezo wako wote, kwa miaka hii 25. Baba Niwemugizi ameongoza jimbo la Rulenge kwa miaka 11. Na ninapoongelea Rulenge, naongelea jimbo linaloanzia kule Chato Buseresere mpaka Murongo kule mpakani mwa Uganda. Amepiga nyika zote hizi, akipita pori la Kimisi hili nenda rudi, akipiga hii nani ya Chato mpaka kule mpakani, na ameifanya kazi hii kwa nguvu zake zote. Lakini Baba Niwemugizi sio hakitaki ukiritimba wa madaraka. Yeye mwenyewe akaona kwamba sasa hivi tunavyoenda watu hawa wanataka huduma zaidi. Hakutaka awe na jimbo kubwa, akapanga mwenyewe jimbo alikate, na likakatwa likatoka jimbo la Kayanga. Hivyo huyu ndiye mzazi wa jimbo la Kayanga. Baba Niwemugizi ndiye mzazi wa jimbo la Kayanga, ndiye mzazi wa jimbo la Kayanga, na ameliendeleza, amelisaidia na limeweza kwenda vizuri. Na ndipo akabaki na jimbo la Rulenge Ngara ambalo nalo ameliongoza licha ya miaka 11 ya kwanza kwa miaka mingine 14. Na hiyo kazi ameifanya na ameliendeleza hili jimbo. Tukiona maendeleo ya karibuni hapa, ameendeleza katika mashule kwa mfano, akaimarisha yaliyopo, akajenga mashule kama English Medium ya Mtakatifu Severini ya Biharamulo, na iongelea hapa kwa sababu inafanya vizuri sana na sote tunaishangaa, tunaifurahia. Shule ya sekondari ya Mtakatifu Clara ya wasichana ameimarisha na vingine kupitia shirika la Chema na Caritas. Amefanya mambo mengi sana ambayo yanasaidia watu mbalimbali katika sehemu mbalimbali. Ameshughulikia juu ya kilimo. Hasa tunakupenda sana kwa sababu unapiga vita utapiamlo kila mahali unapokwenda. Hautaki watu wapate utapiamlo. Najua Kagera wanasema tuna utapiamlo mkubwa sana. Hivyo tunaomba uendelee na kazi hiyo baba yangu. Hata na Bukoba uje huku tusaidie. Hata na Bukoba uje utupigie debe, utupigie debe ili tuweze kuacha utapiamlo. Lakini Mtakatifu Yakobo anasisitiza kwamba ndugu yako akija kwako akasema nina njaa, ukasema pole sana, pole sana, ukamgusagusa, ukasema aya nenda kwa amani, ukampa baraka, anakwenda na njaa hiyo hiyo kama ombi chochote. Lakini wewe umejitahidi kusaidia watu katika mambo wanayoyafanya. Utaniwia radhi Father Niwemugizi kama nikitoa siri yako. Nimeitoa kutoka kwa mmojawapo wa karibu sana na wewe, lakini ndio jubilei na siri tunazitoa. Baba Niwemugizi, tulikuwa tunashangaa wakati wa Kwaresima anapotea potea wakati wa mlo mlo hivi, kumbe anafunga. Mara moja mlo mmoja anafunga Baba Askofu Severini. Na baada ya kufunga, kwa kawaida kufunga si unapata hela zaidi zinabaki. Yeye inapofika siku ya Pasaka au kipindi cha Pasaka, ile yote aliyoipata kwa kufunga anakwenda kula mlo wa Pasaka na wafungwa. Hongera sana baba. Nilipolisikia hilo limenigusa, najua ni siri yako, lakini jubilei nikupa mfano kusudi na wengine tufanye nini, tuweze kufuata mfano. Hiyo ni mfano wa kuigwa ambao tunakupenda sana na tunashukuru sana kwa kazi kubwa sana unayoifanya.
Baba Niwemugizi, nikatize kidogo. Baba Niwemugizi amekuwa tunu kwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na linamshukuru sana kwa sababu ya msimamo wake mzuri usiotetereka, umakini wa kazi na ushujaa katika kusimamia mambo, na hivyo na kwa sababu hiyo katika Baraza la Maaskofu katika miaka 25 kila mara amepata kazi nyeti. Kazi nyeti walikuwa wanampa Niwemugizi. Wanasema mzigo mzito mpe nani? Mpe Niwemugizi. Wengine waache tu, mpe Niwemugizi. Mzigo mzito mpe Niwemugizi. Askofu Niwemugizi baada ya miaka mitatu tu ya uaskofu, miaka mitatu tu ya uaskofu, wakamchagua kuwa rais wa Baraza la Maaskofu. Miaka mitatu tu. Na akaongoza baraza kwa vipindi viwili ambavyo ndio hawezi kuzidi pale. Akaongoza baraza vizuri sana, askofu kijana kabisa, mbichi, wazee wapo pale tena walikuwepo wakati ule, wazee wale wakubwa wakubwa kweli, wale akina Murunde wale, akina Isuja wale, akina Mayala, yani wale maaskofu kabisa, wakasema huyu kijana huyu atatufaa. Na kwa kweli tunakumbuka umefanya kazi nzuri sana. Umefanya kazi nzuri sana katika kipindi hicho. Ukapumzika kidogo tu akakufanya makamu wa Baraza la Maaskofu. Hivyo unaona kwamba kila mara wanahakikisha yuko mle, na toka hapo yuko katika kamati tendaji ya Baraza la Maaskofu. Nakumbuka mojawapo ya vitengo ambavyo ni vigumu sana ni kitengo cha maadili na ukaguzi. Yaani kwenda kila mara kukagua na kuona maadili yanakwenda vizuri katika taasisi, katika baraza na kila mahali. Wakasema mwenyekiti wa tume hii atakuwa nani? Severini Niwemugizi. Na akaifanya watu wakahenya, nakwambia. Nilikuwa mmoja wapo katika kikosi kazi kile, akatuzungusha kutoka kule kusini Peramiho kule kupenda kaskazini kule Moshi, Mwenge na wapi. Kwa kweli tukawaweka sawa, eti tukawaweka sawa, lakini yeye ndiye msemaji. Hapana, hii haiendi. Leta document hii, leta hiki. Hapa unafanya nini? Hongera sana baba. Baraza umelinyoosha. Baraza umelinyoosha. Na ulipomaliza kipindi chako hawezi kuendelea, wakatafuta kingine kinyeti nyeti sana, kudhibiti madeni. Madeni kazi ngumu. Niwemugizi athibiti madeni ya baraza. Ndio kuna henya baba. Hongera sana, endelea. Na tunakuombea tu, tunakuombea tu. Na katika kipindi hiki licha ya hiyo yote hayo, amekuwa mwenyekiti wa chuo kikuu cha Mtakatifu Augustino, wanaita council. Amekuwa mwenyekiti wa council ya chuo kikuu cha Mtakatifu Augustino cha Sauti, na sasa hivi ni mwenyekiti wa chuo kikuu cha CUAS, yani cha Bugando, ile chuo kikuu cha Bugando hii anaifanya, na ametumwa vile vile katika kazi mbalimbali ndani na nje ya nchi ili aweze kufuatilia mambo yote yanayoenda. Hiyo kazi ni kubwa sana na ni nzuri sana ambayo umeifanya, na kazi nyingine zote, na masomo yako uliyosoma yale ya sheria kule Roma, na vile vile ukaenda kuongeza kidogo kule Uingereza, ile sheria ya Waingereza waliotuachiachia imetusaidia sana katika baraza kunyoosha katiba ya baraza na miongozo mbalimbali ya baraza. Asante sana, tunakushukuru Baba Niwemugizi. Baba Niwemugizi, tunakushukuru kwa kufuata nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo kama mchungaji mwema wa kondoo wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kama sio mtu wa mshahara ambayo akija mbwa mwitu hukimbia na kuacha walaruliwe. Wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana na umetumwa kuwatangazia watu habari njema. Hadi sasa umepigana vita vilivyo vizuri na imani umeilinda. Lakini Baba Niwemugizi, nikwambie, mwendo bado haujaumaliza. Mwendo bado. Sasa hapa ndio umekomaa. Miaka 25 umekomaa. Mwendo bado uko mbele. Na kazi unayo bado nyingi, iwe hapa jimboni, iwe pale taifani na vile vile kimataifa. Hivyo Baba Niwemugizi, tunakuombea. Baba mpakwa mafuta wa Bwana, tunakuombea Mungu aendelee kukupa nguvu za roho na mwili ili uweze kuendelea mbele, akulinde, akuangaze, ili sote tuweze kukushangilia, tuweze kuwa pamoja nawe, ili tuweze kuthamini kazi unayoifanya. Nashukuru sana kwamba na mkuu wa nchi anakuja, Kwa ajili ya sikukuu yako kutoka Dar es Salaam. Hongera sana baba. Hii ni kutambua umuhimu ulio nao, umuhimu ulio nao katika taifa letu na katika jimbo lako. Wewe hekima ya Mungu kila mara ikuongoze kama ilivyo nembo yako. Hivyo tunakuombea na kila mara useme, nitakipokea kikombe na kulitangaza jina la Bwana. Nikiwa namalizia, najua nikianza kuongea juu ya baba, we mara nne nakutana naye na zile ananialika kuja kuhubiri hapa, naweza nikawalaza hapa. Lakini napenda sote tuwe pamoja naye, tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuimbe pamoja naye. Na siku ya leo ni siku ya furaha, tushangilie pamoja naye, tukiimba na kushangilia tukisema, nimrudishie Bwana nini? Makofi jamani. Nimrudishie Bwana nini? Ke wote alichonitendea mimi, nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe na kulitangaza jina lake, nimrudishie Bwana nini? Na asante sana Baba Niwemugizi, tunakutakia kila laheri, ubaki kila mara mpakwa mafuta wa Bwana ambaye unaamini, unatekeleza na unampenda Mwenyezi Mungu na unawapenda watu wake kwa moyo wake wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na redio shirika Radio Mbiu, sauti ya Faraja na redio Sauti. Lakini pia kwa upande wa mitandao yetu ya kijamii tupo mubashara upande wa Facebook Radio Maria Tanzania pamoja na YouTube channel Kanisa Katoliki la Tanzania.
Tusimame tukiri imani.
Na sasa umetoka kusikiliza homilia ya kutoka kwa askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Askofu Method Kilaini.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia,